Ukiwa shabiki wa Diamond Platnumz, kubali vitu viwili: kufurahishwa na sometime kukerwa ama kufanyiwa jambo ambalo halitakufurahisha, au sio? Amekuwa akifanya hivi mara kwa mara, na huyu ndio Diamond ambaye tumemzoea. Leo anafanya jambo ambalo unalipenda, kesho anafanya jambo ambalo hulipendi, kesho anafanya jambo ambalo unalipenda. Kwa hiyo ni back and forth, au sio? Kama unakumbuka ile interview hivi karibuni, unajua tena ambapo aliyozungumzia Hamisa Mobetto kama side chick na kumzungumzia mwanae Dylan kama side kid. Watu wengi walitoka povu, lakini baada ya hapo akaonekana ana spend time na mtoto wake huyo. Basi kile kidonda ambacho mashabiki wake wa Damdam walikipata basi kikawa kimepona. Ukirudi pia huko nyuma, unaweza ukakumbuka matukio mengi sana ambayo amewahi kuyafanya ambayo hayajawafurahisha mashabiki wake, wakamponda, wakamcriticize, lakini baadaye akaja kufanya jambo zuri na wakamsamehe na maisha yakaendelea kama kawaida. Amewahi kusababisha povu jingi sana kwa jinsi ambavyo anavaa baadhi ya vitu. Kwa mfano kipini, kuna wakati alivaa kipini puani, basi watu wakawa wamemtukana kwelikweli, mashabiki wake wengi wakamwambia sio vizuri kumwona mwanaume amevaa kipini kwa sababu ni vitu ambavyo vinavaliwa na wanawake. Na hivi karibuni vile vile alivaa ile cheni ya mguuni kikuku, basi ikawa povu kweli kweli. Lakini Diamond Platnumz amerejea tena katika discussion ya vitu ambavyo anavivaa ama vitu ambavyo amevitengeneza. This time ni rasta ambazo amesuka. Ameonesha mtindo mpya kabisa wa nywele leo siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 kupitia Instagram, akaunti yake ya Instagram, kwa kuweka picha mbili zikimuonesha kwanza akiwa kifua wazi, lakini vile vile style mpya ya nywele. Ni rasta hizi, sio rasta kama zile za zamani, zile za dreads, hapana. Hizi ni rasta kabisa za kike ambazo amezitengeneza, amezifunga kichwani. Vile vile katika sikio lake la kushoto amevaa hereni ambayo inaonesha ni zile hereni ambazo zinaning'inia, achana na zile za duara. Kwa hiyo picha hii imesababisha povu la kutosha sana hapa sasa hivi katika akaunti yake ya Instagram. Mashabiki wengi wamechukizwa na wengi wanasema kwamba wanamkejeli kwamba pengine anaamua kumsaidia Hamisa katika ubalozi wake wa rasta za Prima. Unakumbuka hivi karibuni Hamisa Mobetto amesaini mkataba kuwa balozi wa hii kampuni ambayo inatengeneza rasta. Na ukiangalia sa comments nyingi unaona baadhi ya mashabiki wanamtania kwamba huenda ameamua kumsaidia Hamisa Mobetto katika kazi yake ya ubalozi kutangaza hizo rasta za Prima, kwa sababu hizi ni rasta kabisa za kawaida na amezisuka hapa juu, lakini huku chini zikawa zimemwagika. Kwa hiyo comments nyingi sana katika akaunti ya Instagram, watu wakimponda, na comments nyingi, wengi wanasema kwamba hizo ni rasta za Prima, na wengine wanasema umesahau kumtag Lulu's hair, au sio? Kwa hiyo wanaona kama vile ni kitu ambacho mwanaume hataki kukifanya. Kuna comments mbaya sana katika peji yake, baadhi ya watu wakimuita majina ambayo kuyataja hapa sio vizuri, lakini nenda kajionee mwenyewe, lakini pia nakuachia wewe mwenyewe utoe mtazamo wako. Unahisi hii style ya Diamond Platnumz ni sawa? Wewe unaionaje? Hebu tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.